At ourselves. Saizi stories zenye ziko kwa media, we have goons, we have goons, we have goons. Who is having these goons? Ni nani? Mimi guni yangu nafanya iko wako. Maybe goons zetu ndio hapa na wako na nguo nyeupe. Mimi nikitoka hapa sihitaji mtu anisindikishe, sikuli kitu cha mtu, sipishani na mtu. The only thing mimi nitakwambia ukweli na hakuna penye utanipeleka. So machifu wenye muko hapa, mshika hao watoto mtuletee kwa jela. Na wewe mwenye unasoma alafu unakuja unachanganyikiwa unafikiria you can only eat through being a sycophant of politician. My friend, asiyefunzwa na mamaye huuawa na laana. Na ndio maana hiyo laana inakukula. Unakuja kuibia Rumuturuse kama sichana. 94 years. Unafungua ng'ombe yake unaenda. Hiyo laana nani atatoa? Who is going to remove that? So wewe ukiwa chief, ndio maana nitaka niwahubirie ndio muongee. Ujiulize, mbona area yangu iko na uhalifu na niko na askari? Why? Wewe chief uko na uwezo kuita MCA umwambie tengeneza nini barabara. You know? Our politicians wenye tuko nao, they don't go to any service. Anakuja hapa kama amepita. Ati niko na haraka, niko na haraka. Hata mimi niko na haraka. Lakini mmenikalisha hapa 1 hour 30 minutes. Na mimi nitawakalisha hapa 1 full hour of lecturing. Nitaenda double lesson. Mungu ni mwema. Kila mtu anatoka hapa na portion yake. Mungu ni So Mungu awape neema ya kwamba wakati tunasherehekea this man who had a reputation. It's like wazazi wake walisacrifice kumlea atulee. Na wewe ambaye umewekwa kwa ofisi, tuko na chifu mmoja huku nilimshtaki juzi kwa county commission, ako na chang'aa kwa koti, atasuiaje chang'aa? Aje? Hata mimi nikimpea lift sikujua ni chifu. So wakati namshukisha nasikia chifu, chifu na alisimamisha, nikasema acha nisaidie huyu mzee. Kumbe nimebeba chifu wa area yangu mrefu. Na ako na chang'aa wapi? Sasa huyu atasimamishaje chang'aa? Aje. Kuna mtu amesema hapa kwamba huyu mtu eneo lenye alikuwa anaongoza saizi ni sub county. Na alijua kila mtu na ji. So mbona chifu hajui wezi wa hapa? Aje. If he is not an accomplice. So tuache ujinga. Tunaposika senior chief, tusike upumbavu wa machifu. Na tuishi imani. Mchifu mwenye anajua atasimama mbele ya Mungu atahukumiwa. Hata mimi sitaki kuhukumiwa ati vile kitabu ya Amosi nasema watu wangu wanakufa kwa sababu ya kutojua na kufunza. Hata kama utaniona leo na wewe ukufe, imani umepata. Mungu ni mwema. So tunaposherehekea huyu chief ambaye alikuwa administrator, he instilled dignity, responsibility to people. Ndio maana baada ya yeye kuondoka kuna wengine. Na wewe ndio huyu ni mzee wa boma. Unatembea na vifungu kwa kiuno. Wewe ndio unapima sukari, unapima majani, unapima kila kitu. Hata unaweza amsha watu wenye wamekaa, tokeni hapa muende wapi? Kwenu. How are you helping people to become like you? Kwa mfano mimi siwezi kusikia pale popote najitaja ati nimeokoka. Ni Mungu ndiye anajua hii ni kondoo, hii ni mbuzi. Kondoo, mbuzi. Mimi sijaenda huko. I was ordained a priest. I'm struggling with the sins every day and I'm also working to become holy. Na matendo yako ndio yananifanya nikose kuwa mtakatifu. Juzi nimeshikwa. Askari huko hapa usikii. Makosa yenye tumeshikwa nayo ilikuwa inataka shilingi 500 tu. Lakini kwa sababu ni mimi ni father, akatufinya finya mpaka akatupeleka kotini. So nikauliza, hii ni makosa yenye hakuna mtu ako na. Ati umepaka tu gari vibaya, umesimama kusaidia mama ya kununua mahindi. Unashikwa. Twende station.
So tunatii. Tunaenda huko tumejaziwa karatasi ya kwenda wapi? Kotini. Alafu Biblia inasema samea saba. Wewe askari ujue mimi nitakusika. Mungu ni mwema. Fanya matendo yenye hata naweza kusifu vile nikisoma story ya huyu chief. He did his work well. Kwa sababu hata kwa hii karatasi father mwenye alimrecommend huyu ni Father Joseph Okona ambaye mimi ni namesake wangu. Hii barua hii ya typewriter. So kama huyu mtu mzee wa 94 ako na barua yenye alipewa kama chief na typewriter. Na wewe hata kadi yako ya ubatizo iko. Mungu akupe neema. God is good. So leo tumejumuika hapa kwa ajili ya huyu mzee ambaye alishinda tamaa za ulimwengu. Ukipata mtu ambaye alizaliwa hii miaka ya huyu mzee na alikuwa chief na ako na bibi mmoja mpaka mwisho, si amejaribu? Mpigie makofi. Kwa sababu watu wa sasa pesa kidogo amejaza mipango ya kando etc. Hata kuna wenye wamekuja hii matanga na mipango ya kando. Ukweli ama uongo? Angalia mwenye wako karibu na uko na funga funga macho ni muhusika. Na ni huyu ni mtu alikuwa na focus kwa sababu he only focused on one wife. Na amekufa tena miaka 10 baada ya huyo mke wake kufanya nini? Alikuwa amerudisha mwingine. Na wewe bibi akigonjeka kidogo aenda ICU, kando yako kuna mwenye anakupepetea chai. Bahati mbaya bibi akitoka ICU kunakuwa watu wangapi? Na bado naimba kuimba wa katikati, Bwana ndiye mchungaji wangu. Mbona umepungukiwa na akili na matumaini? Why are we having so many people wanazaa kwa watoto ya watu na hawawezi kulipa dowry? Na advocate unajua hiyo kwamba dowry is a must in the constitution of Kenya. It is a must, si favor. Unaniangaliaje? Na tuna mkubwa wa kusimamia uhalifu hapa. Kutolipa mahari ni uhalifu wa hali ya juu. Ona hapa vile watoto wamesomeshwa wanaongea Kiingereza. Alafu wewe ulipi mahari, unasahau tu. Na kuita Pepsi, sweetheart, na hujalipa nini? Wazee kama hawa wanakufa na madeni. And I know some of you have not done it. Mungu ni mwema. So ukitoka hapa uige mfano huu mjamaa. Alikuwa na pesa, madaraka na mamlaka, lakini hakuchanganya na wanawake kama Herode. Herode alichukua bibi ya nani? Eh? Wa mnasoma Biblia. Herode alichukua bibi ya nani? Na akamdanganya, ndio ujue wa mama hamna lengo kwa maisha. Herode aliambia Salome, wewe chochote unataka kwa maisha kwa kutoka kwangu, hata kama nusu ya mamlaka nitafanya nini? Na akafurahisha wageni. Na kwa sababu kiapo kilikuwa muhimu, mtoto akarudi kwa mama yake. Niulize nini? Wameniambia pesa, ufalme, mwanamke kwa sababu anataka kuendelea kuzini, akasema nataka kichwa ya nani? Ya Yohana. Advocate wamefunga watu wengi kwa sababu wana madeni ya wengine. Nimesikia watu wakiongea hapa, najua mko na deni ya sijana. Lakini hamjasema. Leo jioni yeye ni pepo kamili atakukujia. He is now a true spirit. God is good. Atakujia pesa yake. So kama uko na deni, pitia tu hapo. Useme nimeongea lakini nikasahau. Nisijaleta ng'ombe zote, naleta kesho. Mungu ni mwema. Nilikuwa ikuru wake, nilikuwa naibia watu, alafu nasema chifu amechukua. Najua hao watu wenye wako na mamlaka kidogo, kichwa ngumu. Mungu ni mwema. Angalia hata watu wenye wanasumbua kwa serikali. Watu wenye mamlaka ya chini chini, ukienda kwa ofisi ya OCS, OCS ni mnyamavu. Lakini KPR amekuinua mpaka juu.
Alafu ukisamehewa unaona tena narudi kwa mkubwa. Wewe mzee, wewe mdosi unaachilia watu, utafanya tuonekana tufanye ka? Jifunze na huyu mzee. Nyenyekea. Mungu ni mwema. Nyenyekea. Hata sisi tukikuja hapa, hao watu wenye wako huku nje wametusumbua sana. Paki gari huku, sijui rudi hivi. Na ni sisi ndio tuna instruct kikundi, sio wao. Lakini tulinyenyekea tu. Mungu ni mwema. Hata tulikuwa tumeambiwa tupaki gari huko juu, nikaambia father wacha imam. Kufika hapa nipeleka huko. Hakuna, naweka hapa. Huwezi kuja kunikasia hali ya maisha mpaka wapi? Kanisani. Ah, hiyo nayo haiwezekani. Mungu ni mwema. Hapo ndio Nancy Baraza alisema you should also know people. Mungu ni mwema. Hata baada ya kuvaa kola bado mtu anakuharass. Sasa ukiwa civilian, alafu nimekuja watoto wasichangi, sioni kichwa ngumu hapa. Lakini watu wako kuja vichwa ngumu kuliko sichangi marehemu. Na tuko kwa matanga ya nani? Ya chief. Please, ukipewa cheo kidogo yenye tu na matanga, nyenyekea. Mimi hii cheo yangu inaendelea pia baada ya matanga. Nitarudi hapa makumbusho hautakuwa. Nitakuja hapa kubatiza na kufungisha watu harusi. Leo tu umepewa matanga hivi. Unataka tujue watu wewe ni nani? Na wakubwa wenu ndio hapa wamevaa tu kienyeji, wametulia. Hii ni madaraka kidogo hivi. Sumbua. Wewe hata ndio ukigonjeka uko ofisi watu watapiga makofi. Mungu ni mwema. So as we celebrate this fella, mwenye amepewa kwamba ni mwalimu, ndio maana hata mimi na exercise teaching that you are supposed to understand why has this huyu mtu ametoka huko mpaka hapa kwa nini? Hiyo ni kitu cha kwanza nitakalojiulize. Kama mtu wa kwanza amenisimamisha, nikajitambulisha nikapita, why must you also ask me? Pigia mwenye ako huko, huyo anakuja ni nani? You lack also communication. Mungu ni mwema. Na wakati hauna communication kwa nyumba, that's why you are colliding. Hata wengine wenu mmekuja matanga, mjaambia wenzenu mmekuja matanga kwa sababu hamuongeleshani. Na bado unaimba Bwana ndiye mchungaji wangu. Mbona umepungukiwa na akili ya kusemezana kwa familia yako? Ukipata watu hapa nje wanataka kusalamia kila mtu na hujasalamia mwenzako wa ndoa. Look at that. Na wewe ndio huyu unaishi Nairobi. Unasikia watu kuna watu wa Nairobi. Unaishi pahali kama Ruiru na unasema unaishi Nairobi. Ama unaishi Zambezi na unasema unaishi wapi? Alafu kwa hiyo ploti umezaa kwa mtoto ya wenyewe bila hata kununua penye tutakuzika. Wengine wenu najua mmelala kwa nyumba za kukodisha huko. Hata some of you, you don't come even to visit people's parents. Wawabariki. Nadhani kuna mama mmoja hapa amesema watoto wangu walikuwa huku kabla baba afanye nini? Afariki. Why are we so generous to come on a burial day na mnataka kuongea ni kama marehemu anawasikia? God is good. Mnasikia huyo anawasikia? Mungekuja hapa kabla akufe akubariki, akwambie George, niko na shamba kule siku kuambia Kimilili na ingine Uganda huko, enda uchukue. Lakini some of us we avoid. Nashukuru hii familia mwenye alikuwa analea anashukuru kwa sababu ni kama alikuwa anakula excess. Ukiona mtu anashukuru kuna vile unaweza kula mpaka ikupea aibu eh? Ujiulize hata ningekuwa kwangu ningepima, lakini ukiona jamaa anatoa sifa hivi, hapa alikula smart. Sasa kutokea leo ndio atajua bili ya maisha. Kununua chakula. No? You know, everything has changed. Eh? Na wanasema change is a constant factor. Change is a constant factor. So Mungu awape neema. Mnapolea wagonjwa, msitumie wagonjwa kama kitega uchumi chenu. Wanaambia mgonjwa kula kidogo, na kwa sababu ako na dementia anaweka kijiko moja anawacha, alafu wewe unamaliza. Ndio maana hata huyu mzee kuwa anakula kabla aone mwenye anamlea.
Kwa sababu wengine wao hakuwaamini, wanaweza kumwekea nini? Sumu. So ukiwa mwalimu jifundishe. Na ndio uone mzee afike miaka kama hii na akapewa pahali pa kukaa na akaacha familia amebariki. Na wewe hata hujaanza kugonjeka na tayari umelaani kila. Saa hizi usalamii watu, ukigonjeka nani atakulea? Who is going to do that? Na bado unasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Mbona umepungukiwa na akili? Nadhani ni jana nilikuwa naambia father, it is good to reflect when you are a priest and how when you will not be a priest. Maisha yako itakuwa namna gani? So that you serve people. Wakati hautakuwa unatumika, watakutumikia. Na sisi kwanza, nyinyi watu wenye mnafanya kazi, hamuna nafasi ya kulea watoto, mmeandika maid ndiye anakutana na mtoto. Wewe unakutana tu na account number ya shule kulipa school fees. Huyu mzee mmesikia alikuwa anaandamana na watoto wake mpaka Kabarak University. Chief. Na wewe ndio huyu mkubwa ya company unatesa mtoto atasome, enda usomee kwa shoshi. Na kwa shoshi ununui chakula. Lakini leo umeleta kitambi. Mungu ni mwema. Na bado unasema Bwana ndiye mchungaji wangu. So sehemu ya kufundisha lazima ni kufunze. Asiyefunzwa na babaye kufunzwa na father hadharani, hata akiwa na cheo. Hata akiwa na cheo. God is good. East or west, home is. Peleka upuzi kwa wazungu wenye walikuja ndege. East or west, home is your sick bed. Na ndio maana huyu mtu amegonjekea wapi? Yeah, nyumbani. Umesikia hapa mmoja akisema nilikuwa mbele yake, akakuja akakuwa mkubwa yangu. Leo uko mzima, kesho afadhali watu wazuri kama hawa hawateseki. Wewe utakuwa unakufa, wanalia kidogo, unarudi. Wanaweka huku si jena haipigi, kwa sababu watu wenye umetesa watakuwa wanakuambia pokea yale mateso ulifanya nini, ulitutesa. This is a mzee who lived well with his clan. Ndio maana aliita babu yake, akaita baba yake na watoto pia wamemuita. Na wewe kuna juzi Mkristo alikuwa ananiuliza, Father, kuna vile unaweza futa jina la mzazi ya mtoto? Nikauliza kwa nini? Akaniambia, Father, tuliwachana na huyu mtu, wewe uliwachana naye, lakini mtoto angali mtoto wake. Hata wewe umeblacklist watu wangapi kwa simu? Watu wangapi umeblacklist? Na Biblia inasema samea saba mara. Saizi wimbo imekuwa ikiimbwa. Kwa sababu wewe si Mkatoliki, wewe piga makofi. Umesimama tu kama mkomba ya ndizi. Na mwenye tumekuja kusika ni Mkatoliki. Only that alikuwa amelusu capacity ya kujifahamu. Lakini kama angekuwa na mikono yake angepiga nini? Makofi. Why are we so absent when we ought to be present? Sasa wewe ni wa dini nyingine. Huyu mtu umekaa naye hapo umemfunza nini? Hawa watoto wadogo hawa wanajifunza nini kutoka kwetu? Why? Tulikuwa na uwezo sasa tuliingia hapa tuseme stop everything, tuanze misa na hakuna chenye mungetu. Lakini tayari si Changi Peter alikuwa ametukimbilia, Father, give us 30 minutes to mean 1.5 hours. Lakini baada akikuja kuamka kuongea, alikuwa anaangalia simu. Father, we are within time. Now against time, but ni kwa sababu matanga ni mara moja, we have to give time. So adjust today. Na uandike kwa room kwa sababu ulihama. Uandike kwa room ya mwenzako, I am back. Uhame kutoka kwa jikoni, urudi kwa nyumba. Simona kajamaa kingine hapa, aka kanaitwa nani, Augustine. Kanachukia mwenzake kwamba kalikuja 13 years baadaye. So wananyang'anyana, mimi last born, wewe last born, last born, na tofauti it means the same. Yeye ni last born kwa wanaume na mwingine ni last born kwa, lakini bado wanabishana. Na wewe unabishania nini? Ulikuwa unajipodoa utongozwe.
Saa hizi unajipodoa na kutongozi na mwenzako hata kuambia you look beautiful. Ni watu tu wa taksi na huko huku nje na mabodaboda. Hey, madam umeng'ara. Thank you. Huh? Huh? Mtu mwenye aleta makeup alikosea sana. Mungu ni mwema. Hata mimi nimwambianga father hapa bwana, kumbe tungekula. So Mungu awape neema. Mnapoishi kwa familia, jifundishe mwenzangu anapenda nini na hapendi nini. And this is what has kept these two fellas kwa harusi miaka 55, kwa sababu mwingine alikufa 10 years ago. Wakiangaliana wakisema I do, I do, I do. Na wewe ulikuwa unadanganya mwenzako tukioana tuta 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 tuta. Sasa imekuwa sita sita sita. Why do you look older than your age? Mnajua wengine wenu nawapita kwa miaka, lakini nikisimama na wewe unakaa babu. Na unakaa babu kwa mwili, kwa mawazo. Kwa sababu mtu mzee kama huyu alitafuta shamba. Akajua nikizaa watoto wanatakana wakae wapi? Kwa shamba. Alizalia kwake. Lakini wewe unazalia, najua kuna katoto kwa TikTok anasema siku hizi kuna wazazi wanazalia kwa wazazi wao. Wazazi wanazalia kwa wazazi. Angalieni Sichangali alinunua shamba akiwa na miaka ngapi? Mmoja amekuwa akisifa our land goes up to the river. Alinunua akiwa na miaka kama yako. Na wewe badala ya kununua shamba huko tu Msinga, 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 Msinga. Hata najua wengine wenu sasa mnaniona wawili wawili. Mungu ni mwema. Yaani umekuja kwa hii matanga, there is nothing you can learn from you apart from tuko pamoja. Kuna kajamaa hapa kale. Kalisalimia watu mambo. Sasa watu wakashindwa mambo inajibu aje kwa matanga. Lakini bado akaendelea na sheng yake hii jamaa hii. Nikamwambia father, kila familia iko na mtu original. Unaona huyu ametoka kwa Kiingereza mpaka kwa sheng. But that is him. Sasa wewe hii umbali umetoka yote, watu wangapi umeona wamepata ajali kwa barabara? Umeona magari wangapi ya maiti? What have you learned about your own death? Tukianza hiyo, father tema hiyo mate, kifo is part of our life. Vile mmekaa hapa, kuna mwenye anaenda leo tukitangaza tu ya nani? Wewe ni uvumbi, katika uvumbi utarudi. Hiyo vumbi inaenda kwako. Hii ni mpira inazunguka hivi. Hata ukiuliza hapa kuna watu wametoka matanga mengine wakakuja hivi. Na kuna bado matanga inafanya nini? Inawasubiri. So, tengeneza faili yako. Hiyo ni sehemu ya mwalimu, nimemaliza. Tunaingia sehemu ya administrator. Watu wenye hawajui kusamea. Mungu ni mwema. Ndio maana nimesema waongee mwisho. Kwa sababu unaweza pata mtu kwa matanga kama hii anaanza kutukana Ruto, anaanza kutukana Gachagua. Na hapa hakuna Ruto na hakuna nini? Yeah, these are our administrators. Tunawachagua, tunawapea majina ati mheshimiwa. Na maneno yako hayana heshima. Tabia zako hazina heshima. Kwa mfano, how do you dig a road today na mvua imeanza na unalima barabara? Hiyo ni uheshimiwa gani? Hiyo ni uheshimiwa wa aina gani? How do you do that? Mnataka kuonyesha watu kwamba barabara zinalimwa wakati mtu amekufa? Hey, haki hiyo nayo ni ukosefu wa akili mwilini. Mimi hata nimekuwa nikiambia father, ingawa niko na gari sasa nipite kwa matope, nimekuwa nikiambia father, wewe mwenyewe utateremka wapi? Huko chini. Unaweza kulima barabara namna gani? Mvua ndio hii. Ungetuletea tu mara mumwage na utandasi bila kulima. So, hii mambo ya kutaka kufurahisha marehemu muache. Saa hizi ukienda sehemu nyingi barabara zimelimwa kwa sababu wanasiasa wanataka kutembea kuomba nini? Magari yao isiharibike. What is wrong with us? Ukichaguliwa kazi, fanya kazi yenye tulikuchagua. Na ndio maana waheshimiwa wengi hawana kitu cha kujiheshimu nayo. Ukitoka kwa uongozi, it's like all your property is gone. Fanya kazi. Mimi sina haja shilingi yako ya 5, 5,000, 1,000.
Anataka kunionga, sina haja. Mimi nataka nikikuja kusika Sichangi, barabara iko quality, polisi wanashika watu wa kufanya disco matanga, kwa sababu hiyo ndio inatuendelezea teenager pregnancy. Na hiyo ndio chanzo cha umasikini. Ndio maana ukiangalia watoto wa Sichangi, hakuna mwenye alizaa akiwa teenager. Nimekuwa nikisikia msia akisisitiza hapa, somesha somesha. Of course watu wenye wamesoma wengi ndio maembe, afadhali wenye hawajasoma. Saa hizi wacha tukienda kusika Sichangi utaona hao watu wenye hawajashika mic hapa ndio wanashika jembe. Tukikwama ndio watatusukuma. Mungu ni mwema. Hao watu wenye hawajasoma wako kwa Lusoma, wako kwa kitabu cha msaada. Watu wenye wamesoma wanakuja hapa nye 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 nye, siku ngapi? So kusoma inatakana ionekane na matendo. How many people have gone to school and the school has gone through them? Mungu ni mwema. Saa hizi hao watu wenye wametoka Nairobi, wewe afande wewe. Ni askari wangapi wako Chiromo rehabilitation? Madaktari wangapi? How many teachers wenye wako rehab? Halafu tumekuja kusherehekea hapa administrator. Machifu wenye tuko nao hapa ndio wanakula pesa ya watu wenye wanauza chang'aa. Mungu ni mwema. Hao machifu ndio wanajua vijana wenye wanaiba kuku hapa. They know. Lakini kwa sababu ni biashara ndio maana hatuwezi kusimamisha hiyo kazi. As we celebrate the life of this fella, kindly please look at him and ask yourself, mimi ninafanya nini? Kwa sababu huyu jamaa hii barua iko very clear. Mr. Richard Sichangi, head master of Ndalu Secondary, has asked me for a recommendation from the above named post. I do very gladly. Huyu ni mwalimu alifanya kazi vizuri na father. Na wewe ukiiba pesa kwa shule, father aingililie, this priest must go. Huyu father lazima afanye nini? Hata mnaanza kuroga wengine. Sasa ukisoma hii barua, huyu ni mtu alikuwa na uhusiano mzuri sana na father. Mr. Sichangi has been a teacher for the Catholic Mission since 1955. He has given excellent service as a teacher. Most of the time, he has been a headmaster in various schools. He has been an outstanding socialist. He has 15 pupils qualified to get places in Harambee schools. Mwalimu mwenye anafanya kazi, sio mwalimu mwenye anakula mshahara. Kama kuna mtu anatakana akuwe tajiri kwa hii dunia, ni mwalimu. Watu wote wanapita kwa mkono na hata huyu mkubwa ya polisi kuna mwenye alimfundisha A, E, I, O, U. Mlisikia mmoja akisema ako na PhD. Na wewe umekuwa mwalimu miaka ngapi? Kuna hii kasumba imeingia kwa walimu. Kila mwalimu anataka kuwa MCA. Mungu ni mwema. Sasa wewe umeangusha watoto wa watu mtihani, watakupigiaje kura? So Mungu awape neema walimu, tosheka na walimu wako. Mimi hata ukuja ni convince mara ngapi? Ati father toka ukuwe deputy president ama deputy governor. Ndio mwanzo kuniambia one term, two term. Hapa penye nimekaa niko tu na amani. Mungu ni mwema. I am what I am because I'm a priest. So usijikae uona ati sijui ukiongea watu wanakupigia makofi kama huyu mwenye amekuwa MC. Sasa kitu mdanganye, kumbe naweza kuwa mheshimiwa. Utajua watu wanakulia mkono wenu wanapiga kura upande huu. So Mungu awape neema. Mungu ni mwema. Ni vizuri kutamani, lakini ni vibaya sana kuchanganyikiwa. Kama hata hujawahi undia hata bodaboda pahali pa kukukaa wakingoja abiria, wewe mwenyewe upandangi boda na unapea bodaboda karatasi ya habari ati Sichangi for MP. Kaa tu huko George kwa advocate. Kitu sikudanganya utaumia. Afadhali kuna kamzee kamoja kako pale. Kaliambia mzee usiingie KANU, KANU huku ichamea uso. So huyo alisaidia Sichangi kuchanganyikiwa.
Ndio maana amefika 94. Sasa angalia vile watu wamechanganyikiwa. Angalia tu hao watu wenye wako kwa serikali vile wanafanana. Ai, kama hivyo ndio kuwa mwanasiasa. Mungu nisaidie niendelee kuwa father nikule tu poa. Mungu ni mwema. MCA mwenye uka hapo utajua hujui. Hao watu watakula pesa yako leo lakini watakwambia one term. So jambo lingine kutoka kwa marehemu, ni vizuri kuwa chief, ni vizuri kuwa mwalimu na ni vizuri kuwa mkulima. And a lot of money is found in the shamba. Saizi watu wenye wanakaa Nairobi ni masikini kuliko mtu mwanakaa. Because Nairobi kila kitu ni pesa. Chakula pesa, maji pesa, kwenda kazi pesa, kurudi kazi. Lakini hapa unaweza toka hapo kuja kwa matanga kama hii. Ukamati. Tunaona wengine wanauza biscuit huko nyuma na nani tuko kwa matanga lakini mwingine hapo kwa biashara. You see? License imepewa ni burial permit, lakini kuna mtu hapa anazunguka. Lollipop, lollipop, lollipop. Hata ukichunguza vizuri kuna mwenye anauza chang'aa. Mungu ni mwema. Haogopi hawa maaskari. Juzi nilikuwa nasikia kijana mwenye anavuta bangi ni boda boda. So walikuwa wanatupa misokoto kwa kaburi ndani. Nikasema sasa huyu jamaa atajiteteaje mbele ya Mungu? Kwa sababu ameweka exhibit, amewekewa bangi, ametupiwa chang'aa. Atajitetea namna gani? Afadhali Sichangi yeye ana uniform ya chief. Tumeweka yeye suti ya CMA. Mungu ni mwema. Akienda hivyo ataangalia, Sichangi. Anasema President God. Ulikuwa chief? Hapana, nilitoka kwa amani. Kwa sababu hana mtu angali kwa jela alimfunga akiwa chief. Tuache kulipiza kisasi katika kutesa watu na kusingizia watoto ya watu. Wewe kuwa mkulima, fanya kazi kama huyu mzee. Lima mizigo yako, peleka kwa shamba, peleka kwa barabara, watu wafanye nini? Wanunue. Mbona huna side hustle ya shamba? Huko tuna side hustle za kuchomeka. Hatuna beti Arsenal. Uko na kichwa mzuri kweli unabeti Arsenal. Bila mnacheka ni wahusika. Mungu ni mwema. Baadaye kuchukua hiyo pesa ununue kuku uuze, unabeti Arsenal. Alafu unatoka huko unakasirikia watoto wako. Tokeni hapo, unapiga piga watu mateke kwa sababu Arsenal imekuwa kwa nafasi yake. Mungu ni mwema. So fanya hustle ya shamba lakini sio betting. Many families are broken today kwa sababu wewe una beti mshahara. Una beti school fees ya mtoto tunataka idapo. Alafu kabla ufinye kidole. Sasa mtu kama George ndiye avae miwani, ndiye achunguze ndege ya Aviator. Tayari imetua. Na unapata tu George na uzee yake hii hata ana beti. Kubeti nataka watoto wenye wako sharp. Kabla ndege ivue, amegonga. Sasa ndio mkono ikunjuke ni process. Ndio uone process. Mungu akupe baraka. Alafu una beti na hata mguu yako ijui mpira. Mungu ni mwema. So mlime shamba. God is good. Cheap is expensive at the same time confusing. Na ndio maana watu wengi sasa wanafanya kazi lakini wanaungua. Uligonga gari ya mtu, hauna gari lakini ukachukua loan kulipa ni damage. Sasa kuna watu wamekodisha magari wanalipwa kulingana na masaa. Lakini amekuja hapa na kuprado, ku V8 kuna guruma huu. Na baada ya hapo tutakurumishia tu kwa kama yeye yenye imewekwa huko nyuma. Yenye naenda kubeba Sichangi kuteremka. So Mungu awape neema mfanye kazi. God is good. Chukua kazi, chukua mikono yako fanye nini? Kazi. Na leo tumeona a poor chief can raise a successful family. Na wewe you are a successful man raising goons in your house. Watoto wako hawaendi kanisa. Lakini swimming pool wanaweza kuswimu kutoka asubuhi mpaka jioni. Ukisema tusome neno la Mungu, that God belongs to you. Sasa angalia huyu jamaa. Amewacha nyuma watoto wenye wanajua na Mungu. Na wewe uko kutuachia watoto wenye wanajua tu Arsenal na Man U. Wengine wanajua tu you one term, two term.
Hata ukiwauliza ubaya ya Ruto ni gani? Hana. Lakini anasema ukiuliza mwingine, haya uzuri ya hawa ya tuta ni gani? Sijui 1 2 3, kwa sababu umesikia kama watu ya ODM. Najua Mungu yao alikuwa Raila. Baba amesema, baba. Na bahati mbaya akaenda bila kutuambia kwa heri. Mungu ni mwema. Unaona saa hizi vile watu wamechanganyikiwa. Nataka power, niko power, power. Mungu anisaidie nikifika miaka kama hiyo. Nikae tu chini, nikule, nikingojea nini? Kifo. Why are you not prepared? Mimi kwa mfano na retire 2041. 2041 nyumbani. Ati nitoka hapo naanza kung'ang'ana hapo. Ati nakuja misa kama hizo yenye mnakaa, kama ulikuwa na meza dawa ya pressure, time imepita. Kama uko diabetic utasirai hapa. Ai, hapana, Mungu anisaidie nikifika hiyo miaka. Enough is. Nadhani kuna siku Ruto aliulizwa, what is enough? Aling'ang'ana sana akitaka kuwa president. Na wewe, what is enough? Ulitaka kufunga harusi ukafunga. Sasa nini nakufananisha vile unafanana hivi? Si utosheke na msemo mwenye uko naye. Umesikia hapo wakisema vile walio wanaita mtu, huyu mtu. Ukienda kwa wanani waulize nani yako nyumbani, watoto wako huko. Ukienda bibi yake yako huko. Pia yeye ni mtoto. When are you going to stand and pray? Sasa hii familia imebaki bila mwelekeo kwa sababu baba na mama wamefanya nini? Wameenda. Lakini thank God vile wamekuwa wakiongea hapa, hakuna mwenye anaonyesha yeye ni mkubwa na hakuna mwenye anaonyesha yeye ni mdogo. Na wewe inferiority complex imekufanya pesa kidogo yenye Mungu amekupea unatembea kwa waganga ukiroga watu. Sasa ukiroga chenye Mungu amechagua, kwa mfano sasa ukiniroga na niko father, itatu. Mungu ni mwema.